Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Kaa uhesabiwe. Tanzania yaendesha zoezi la kuhesabu watu muongo mmoja baada ya kufanya zoezi sawa mwaka 2012. Baadaye Benki ya Dunia inatoa msaada wa kifedha wa dola milioni 300 kwa Msumbiji, kisha juhudi za kutatua utoshelezi kumradhi na mfumuko wa bei ya chakula Afrika yazaa matunda. Tunakuarifu mengi. Bashara kutoka Nairobi, Kenya, tuende kazi. Hujambo na karibu katika toleo la leo, makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Lynace Mwashigadi. Tanzania inaendesha zoezi la kitaifa la kuhesabu watu Jumanne wiki hii. Zoezi hilo la sensa hufanyika nchini humo kila baada ya miaka 10. Zoezi la mwisho lilifanyika mnamo mwaka 2012. Kwa mara ya kwanza sensa hiyo itaendeshwa kupitia mfumo wa kidijitali, tofauti na jinsi zoezi zingine za hapo awali zilivyoendeshwa. Sasa data na makadirio kutoka kwa zoezi hili ni muhimu katika kusaidia serikali kusambaza huduma muhimu, ikiwa ni pamoja na kuhakiki upatikanaji wa maji, miundombinu nzuri ya afya na elimu. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinakadiria idadi ya watu nchini Tanzania kwa karibia milioni 60. Kwa wafanyabiashara, sensa ni chanzo cha msingi cha ripoti za idadi ya watu na masoko ya bidhaa. Bajeti ya sensa ni dola milioni 141. Mamlaka husika zinasema kuwa data kutoka kwa sensa hiyo itatumika kufanya zoezi jipya la usajili wa wapiga kura kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025 miongoni mwa matumizi mengine. Na kwa sasa naungana na mwanahabari wa BBC Alfred Lasteck akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Naam, Alfred, karibu sana kwa Mitikasi. Tueleze ni nini kinachoendelea kwa hivi sasa?
Asante sana kwa siku ya leo. Zoezi limeanza mapema asubuhi na tumeshuhudia maeneo mbalimbali nchini Tanzania wakipitiwa na zoezi hili, ikiwemo viongozi wetu wakuu, Rais wa Tanzania Samia Suluhu, lakini pia na Rais wa Zanzibar pamoja na viongozi mbalimbali, lakini na wananchi. Na zoezi hili litafanyika kwa takriban siku 7 ili kuweza kukamilika, na baada ya hapo watafanya zoezi la kuhesabu na kuweza kuleta hiyo idadi mbele ya wananchi na mbele ya serikali.
Na Lasteck, katika taswira ukiweka labda zoezi hili lipo tofauti na la mwaka 2012 katika namna gani?
Kwa mwaka huu ukiangalia miaka 10 iliyopita binafsi niliwahi kushuhudia, lakini kwa sasa cha tofauti ni kwamba zoezi hili linafanyika kielektroniki na maafisa wa sensa wanapita kwenye majumba ya watu, wanachukua taarifa zile, wanaziwisha kwenye vishikwambi au tablets na kuweza kuweka idadi kamili, na wanasema kwamba kielektroniki itasaidia zaidi kuwa na data sahihi, kwa sababu ukiangalia utaratibu wa kuandika na karatasi wakati mwingine unaweza ukaleta mukshe. Ukiangalia kwamba idadi au watu wanaweza kuwa wamelala sehemu moja leo, kesho akaenda kuhesabiwa tena sehemu nyingine. Kwa hiyo kupitia elektroniki mtu hawezi kurudiwa kwa mara ya pili kuhesabiwa. Kwa hiyo ni zoezi ambalo la kipekee ambalo tunaamini kwamba litaleta takwimu ambazo huenda ni sahihi kabisa ama zina ukaribu na usahihi na uhalisia halisi.
Zoezi hili litakuwa na umuhimu gani hasa kwa uchumi wa Tanzania?
Zoezi hili kama nchi nyingine, Tanzania itanufaika na zoezi hili kwamba linakupa picha halisi idadi ya Watanzania, mahitaji yao muhimu, afya, mahitaji ya miundombinu ya maji, miundombinu ya barabara, miundombinu ya makazi, umeme na nini. Kwa hiyo itaipa serikali picha halisi ya nini serikali ifanye ili kuweza kusaidia wananchi wake ambao hawana ajira, wananchi wake ambao wanafanya biashara mbalimbali, maeneo muhimu ambayo wanatakiwa yaendelezwe ili shughuli za kijamii ziweze kufanyika. Lakini pia msingi mkubwa pia linaenda kuangalia makundi maalum. Kuna makundi ya watu wenye ulemavu wanaweza kwenda kupata kujulikana na kufahamika wako kwa idadi kubwa kiasi gani, na huduma zao zinakuwa rahisi.
Kupatikana.
Shukran sana Lastek. Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Benki ya Dunia imetoa msaada wa dola milioni 300 kwa Msumbiji kuashiria kurejea kwake nchini humo miaka 6 baada ya kusitisha msaada wake wa kifedha kufuatia kashfa ya dola bilioni 2.7. Fedha hizo zitatumika kufadhili miradi ya miundombinu ili kusaidia kuimarisha uchumi na kuboresha hali ya maisha katika nchi hiyo. Alafu mawakili wanaosimamia baadhi ya wachunaji majani chai nchini Kenya wameshinda agizo la mahakama kutoka mahakama moja nchini Scotland kusitisha kesi inayohusu zaidi ya wafanyakazi 1000 wa zamani wa kampuni ya sasa ya James Finlay Kenya. Wafanyakazi hao wanaishtaki kampuni hiyo ambayo imesajiliwa Aberdeen, Scotland, wakidai wamepata matatizo makubwa ya kiafya kutokana na mazingira duni ya kazi. Alafu China imesema ilifutilia mbali ama itafutilia mbali mikopo 23 kwa nchi 17 za Kiafrika. Waziri wa mambo ya nje wa Uchina Wang Yi alisema hayo katika mkutano wa hivi karibuni wa ushirikiano kati ya Uchina na Kenya. Waziri huyo pia Afrika kumradhi. Waziri huyo pia aliahidi kuwa nchi hiyo itaendelea kushiriki katika ujenzi wa mradi mikubwa ya miundombinu barani Afrika. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde juhudi za kutatua utoshelezi na mfumuko wa bei ya chakula Afrika. Tunakuarifu mengi. Tusonge mbele. Shirika la Umoja wa Kimataifa kuhusu chakula na kilimo FAO limekuwa likiashiria uwepo wa ongezeko la bei ya vyakula kwa muda sasa. Bei za kimataifa za bidhaa za chakula zilishuka kwa asilimia 8.6 mwezi Julai kuanzia Juni na kuashiria kushuka kwa mara ya nne kwa bei hizo mfululizo. Kati ya vikundi vitano muhimu vinavyoshughulikia bei ya nafaka ilishuka kwa asilimia 11.5 kuanzia Juni, hii ikiwa ni asilimia 16.6 juu viwango ambavyo vilirekodiwa mwezi Julai mwaka 2021. Kwa hiyo unaweza kuwa unashangaa mbona kikapu chako cha manunuzi bado kinahisi ghali mno. Hii ni kwa sababu inachukua muda kwa bei kushuka madukani. Na kwa kipindi cha muda mfupi watumiaji wanaweza kukabiliana na ongezeko la bei ya bidhaa huku kielelezo cha jumla kikisalia asilimia 13 hadi mwezi Julai iliyopita. Mchumi mkuu katika shirika la chakula na kilimo FAO naam, anadai kwamba sintofahamu nyingi zinasalia, ikiwa ni pamoja na bei ya juu ya mbolea ambayo inaweza kuathiri matarajio ya uzalishaji ya siku za baadaye na pato la wakulima, mtazamo mbaya wa uchumi wa dunia na mienendo ya sarafu ambayo yote yanaleta matatizo makubwa kwa utoshelezo wa chakula duniani na Afrika kwa ujumla, kwani asilimia 85 ya chakula huagizwa kutoka nje. Sasa awali nimezungumza na John Macharia, mkurugenzi mkuu wa AGRA nchini Kenya. Alianza kwa kunieleza kwa nini inachukua muda mrefu kwa Afrika kujitegemea katika uzalishaji wa chakula. Tumsikize.
Jambo la kwanza, mataifa ya Afrika mwaka wa 2014 waliweza kuafikiana kwa mkataba wa CAADP pale Malabo, na jambo ambalo walikubaliana ni ya kwamba kila taifa litaweza kuweka 10% ya bajeti kwenda katika hali ya kilimo. Kupitia sasa ni mataifa kama matatu peke yake yameweza kufanya hivyo, na hayo mataifa ukiangalia kama Rwanda na Ethiopia wameweza kwenda mbele. Haya mataifa mengine bado tunayasuta yaweze kuongeza bajeti iende kwenye kilimo ili watu waweze kuwa na chakula cha kutosha. Jambo la pili, bara la Afrika limeweza kuathirika na mabadiliko ya hali ya anga. Haya yameweza kufanya mambo yakawa magumu kidogo, kwa maana hakuna mvua, kumekuwa na ukame.
Je, ni viongozi au wadau ambao wanaonekana kutokuwepo na ustashi wa kuweza kushughulikia swala zima la utoshelezi barani Afrika?
Nafikiria viongozi ambao tuko nao barani Afrika ndio wanaelewa umuhimu wa kilimo katika hali ya kujenga taifa, lakini pia siku ambazo tumeziona hivi karibuni, mabadiliko sana sana ya hali ya anga yameweza kuwasumbua. Ile vita ambayo iko Ukraine na Russia pia imeweza kufanya mambo yakawa mazito kidogo, lakini pia ukiangalia hali ya economy, ya uchumi ya mataifa mengi hayana fedha, hayana pesa ambazo wanaweza weka zaidi kwenye kilimo. Lakini kwetu sisi kama AGRA tunasisitiza ya kwamba tunaweza weka mikakati, we can prioritize things differently, ili tuweze kufanya haya mataifa yaweze kuwa na chakula, waweze pia kuondoa hali ya ufukara na watu waweze kujikimu kimaisha.
Ni changamoto gani sawa na hatari ambazo zinajitokeza katika sekta hii ya uzalishaji katika siku za hapo mbeleni ambazo huenda zikahatarisha uzalishaji ambapo tunafaa tuziangazie kwa hivi sasa?
Kwa sasa ni mabadiliko ya hali ya anga, kwa maana wataalamu wanasema hili ni jambo ambalo tutaweza kuwa nalo kwa muda sasa, na ukielewa ya kwamba kuna mataifa, kuna kaunti hapa Kenya ambazo zina maji, mambo ya kutumia irrigation yanaanza kuwa ya muhimu sana. Jinsi ambavyo tunavyotumia mbolea pia inakuwa ya muhimu. Zile pembejeo ambayo wakulima wanapata inafaa ziwe ambazo ni za manufaa na zinaweza kuzalisha zaidi kuliko vile ambavyo zinazalisha saizi.
Tuangazie sanaa. Kuanzia mitaa ya Afrika Kusini hadi kwenye majukwaa ya densi duniani kote, amapiano ni mojawapo ya aina mpya za mziki zilizokuwa kwa kasi zaidi. Filamu mpya ya This is Amapiano inasimulia hadithi ya aina hiyo hadi sasa, ikiwa ni pamoja na changamoto mpya za uchezaji maarufu kwenye mtandao wa TikTok kila kona ya dunia. Ambwene Mwamaja na maelezo zaidi.
Kutoka mitaa ya Afrika ya Kusini, huu ni muziki wa mapiano. Umetafsiriwa katika lugha ya Kizulu. Tafsiri rahisi ya mapiano ni piano ama kinanda. Jina lilitokana na ushawishi wa awali wa muziki wa aina ya jazi. Ni mchanganyiko wa aina nyingi. Katika kazi inayofanyika studio, mwandishi alipata wasaa na watayarishaji watatu wa juu wa muziki huo.
Kilichobadilisha kila kitu, kusema ukweli, ni mdundo.
Unaposikia mshindo wake, unajua unasikiliza amapiano.
The log drum.
Mshindo unatakiwa uwe sawa, ni sauti nzito, lakini wakati huo huo unatakiwa uongeze tena bass kidogo chini yake ili iwe hivyo. Kwa hivyo ndivyo huwa inasikika. Unasikia?
Amapiano ni sauti ya vijana wa Afrika ya Kusini. Ni mali ya vitongoji na viwanja vya burudani. Mziki huu ulijengwa nje ya upangaji wa miji uliotengwa na ubaguzi wa rangi. Vitongoji vimejaa aina mbalimbali za mitindo, muziki, shamra shamra na utamaduni.
Soweto.
Soweto hapa ndio nyumbani. Hii ndio imefanya Daliwonga awe alivyo hii leo.
Daliwonga alianza kuimba katika kwaya ya shuleni kwao na sasa ni mwimbaji mahiri wa amapiano.
Naam, na iwapo ilikupita, kampuni ya Apple imesema inatazamia kutengeneza simu yake ya iPhone 14 nchini India takriban miezi miwili baada ya simu hiyo kutengenezwa nchini Uchina. Kampuni hiyo inasema inafuata njia mbadala za uzalishaji kufuatia mvutano kati ya Marekani na Uchina. Na nchini Uganda, maafisa wanne wa polisi wamefunguliwa mashtaka na mwajiri wao baada ya kuvamia sherehe ya wikendi iliyopita na kumkamata bibi harusi kwa kosa la wizi. Afisa hao wanafunguliwa mashtaka kwa tabia isiyojulikana na iwapo watapatikana na hatia huenda wakafuta kazi. Mwisho mwa Mitikasi ni Telinas Mwashigadi, panapo majaliwa ekamia dinami.